Haleluya! Ni jioni nyingine tena, namshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa ambaye unazidi kunifuatilia katika chaneli yangu ya YouTube as Pastor Joshua Togoro, na pia upo kwenye group letu la WhatsApp. Karibu sana. Katika jioni hii napenda kukuombea baraka mbele za Mwenyezi Mungu, na hapa tuko na watumishi mbalimbali, watumishi wa Mungu ambao tuna hudumu nao pamoja katika kufanya kazi yake Mungu. Kwa maana hiyo naheshimu uwepo wao na kwa maombi yao na matamko yao nazidi kufanikiwa kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Imeandikwa, mwaminini Mungu nanyi mtathibitika, waaminini watumishi wake manabii nanyi mtafanikiwa. Kwa hivyo ninavyofanikiwa ni kwa sababu kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna watumishi wa Mungu wananiombea, ndio maana nafika hapa nilipo leo. Nakula na kunywa na kushiba, namtumikia Mungu kwa amani kabisa. Lakini basi nipende kusema na wewe mpendwa ya kwamba katika jioni hii ya leo, kesho tunapoenda kuanza wiki ya Jumatatu, wiki hii naiweka mkononi mwa Mungu yote. Nitumie kwenye WhatsApp inbox yangu hitaji lako, uandike pale kwamba wiki hii Mungu akutendee nini. Wiki hii unataka muone Mungu kwa namna gani, jambo gani? Nami naenda kukuombea, nawe utaona muujiza, utaona baraka za Mungu na mkono wa Mungu. Hakika tutakuwa na vipindi vya shuhuda kwenye grupu hapa hapa, watu wakiwa wanashuhudia yale Mungu amewatendea kwenye wiki hiyo inayoanza kesho Jumatatu. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wanao hawa umeliamini jina lako, umesema kila akuaminie wewe hata tahayarika. Imeandikwa kila alomkimbia Yesu alikuwa salama. Wewe Bwana ni ngao na kigao, ni ngome yao kwa kila wanaokucha wewe. Ratiga baleko jika nama legato shibalaye sodega akato jiko tayaha soto shata. Naiteka wiki inayoanza kesho Jumatatu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na ikamata kwenye ulimwengu wa roho. Tunaingia Jumatatu kuanzia leo kwa damu ya mwanakondoo, maana wale waabudu shetani, wale wachawi waliingia katika wiki ya kesho, wakachukua nguvu za giza, wakafunika maisha ya wana wa Mungu. Lakini leo nafungua maisha yake mtu huyu, nafungua biashara yake kuanzia kesho, nafungua ofisi yake, nafungua baraka zake, akaone baraka kwenye biashara, akapate mtaji, akaongezeke, akafanikiwe, akawe mtu mkuu, akaone mambo makubwa yakifanyika kwenye ofisi yake, kwenye masomo yake, kwenye biashara yake, kwenye huduma yake, katika jina la Yesu Kristo. Baba, hakika umeonekana kuwatendea. Wape afya njema wiki hii nzima, kuanzia kesho Jumatatu mpaka Jumapili tena wakupeleke ibadani. Wape Mungu uponyaji katika mwili huo. Naachia uponyaji, naachia nguvu ya Mungu, naachia uzima ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia utosi wa kichwa mpaka kwenye mguu, naachia uponyaji, naachia uzima. Hivyo vitu vinavyotembea kwenye mwili, kwenye tumbo, kwenye kifua, hiyo roho ya hasira, toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kichwa kuuma upande mmoja, kipanda uso na kiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Miguu kuingia ganzi, viungo kukamaa, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia uponyaji ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ukawe na uzima ndani yako, ukawe na uponyaji ndani yako. Mungu akupe kibali, akupe upendeleo, neema yake zidi kufunika, nguvu zake zizidi kukuatamia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba, asante kwa ajili ya wanao, na wakabidhi mbele zako, uwalinde kwa damu yako, na Roho Mtakatifu zidi kuwafundisha, kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakumbuke, waonekanie, watie nguvu, wavushe wiki hii tupate wiki ya Jumatatu, wavushe Bwana, wazidi kuona nguvu zako na mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi, sema amen.